Siku ya leo tutakwenda kutazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, laana Allahu alwasilata walmustawsila walwashimata walmustawshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani wale ambao wanaosuka rasta na wale ambao wanaosukwa rasta, awe mwanamume au awe mwanamke, ni maluni tu. Lakini akasema walwashima, na yule ambaye anayechora tatuu, walmustawshima, na anayechorwa tatuu. Hii tatuu ni nini na je, ina madhara yoyote mpaka ilaniwe? Majibu ni haya. Hii tatuu watu wanachora katika miili yao, tatuu katika ngozi ya huyu aliyochora tatuu, basi husababisha kuficha taratibu za mabadiliko ya ngozi. Tunapokuwa katika sehemu jua likachomoza, mionzi ya jua ikaja ikagonga katika ngozi, basi ngozi inachofanya huwa inabadili ile mionzi ya jua inakuwa vitamin D katika hali ya namna hiyo, kwa ajili ya usalama wa ngozi na mfano wa hali ya namna hiyo. Sasa mtu anapochora tatuu katika mwili wake, maana yake hata mionzi ya jua ikija ikagonga katika ngozi yake, haina uwezo wa kubadili mionzi kuwa katika hali ya vitamin D. Kwa mazingira kama haya, kuna hatari mbaya sana, inaweza ikapelekea huyu mwanadamu akapata kansa ya ngozi. Ule wino unaotumika katika kuwachora watu tatuu huwa unaingia katika tishu ya ngozi, hasa katika maeneo ya ndani, katika tishu ya ngozi ya huyu mwanadamu patatokea vitu vinavyoitwa taklilul araq, kupunguza kiwango cha jasho. Yani mwili wa mwanadamu ili uwe vizuri zaidi, inatakiwa wakati fulani utoe jasho, kwa sababu ile jasho ni sumu ambayo inaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, na ni sumu ambayo imeambatana na chembe chembe za umeme pamoja na chumvi. Ngozi ya mtu aliyochorwa tatuu inazalisha nusu ya kiwango cha jasho linalotakiwa kutoka katika mwili wa mwanadamu. Maana yake ngozi ya huyu aliyochorwa tatuu inawezekana ikanyonya tena sodium, maadini ya sodium ambayo yanatakiwa yatupwe nje ya mwili, na maji maji yanaitwa alkahrulia. Ukisikia alayonatu saliba, manake ni umeme ambao una madhara. Sasa inatakiwa utolewe huu ili mwili ubaki salama. Kwa mchora tatu hili halipatikani hapa. Sasa hujitengeneza kutokana na iron pamoja na hydrogen almujiba. Tukisema hydrogen almujiba ni hydrogen iliyokuwa safi, haina shida yenyewe, yani H+, lakini wakati kazi inaendelea huwa inazaa sumu sasa, ambayo ile sumu inatakiwa ifanyeje? Iondoshwe mwilini. Kwa mtu mwenye madhara au aliyochora tatuu katika mwili wake, hii kazi inakuwa ifanyiki katika mazingira kama haya. Na iron zinazotokana na madini ya kibiriti SO24, maana yake tunazungumzia masala ya sulfate haya katika mifumo ya chumvi ambayo ilitakiwa itoke katika mwili, ambayo imesheheni madhara ambayo inatakiwa yatolewe katika mwili wa mwanadamu, na hii inakuwa fil mahlul, katika yale majimaji yanayotoka na tunayoita jasho katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuchora matatuu ni sawa na kujidhuru wewe mwenyewe, na atakayejidhuru yeye mwenyewe ajiandae njia nyeupe kabisa ya kwenda motoni. Fanaudhu billahi min nari jahannam. Kuna allergy zinaweza zikajitokeza, allergy za ngozi. Mtu akichora matatuu anaweza ngozi ikatengeneza allergy hapo hapo, haitaki. Mwili wa mwanadamu ulivyo, kinapoingia kitu kipya katika mwili wa mwanadamu anachorwa kwa zile sindano zinachubua kabisa, wakati mwingine na damu zinatoka katika mazingira kama haya. Hii ina uwezo Wa kusababisha zile chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu zenyewe zikaanza kutengeneza sumu. Madhara ya ngozi kwa mchora tatuu yakajitokeza baada ya muda mfupi tu, au kuna mwingine madhara hayajitokezi haraka. Sasa hapa hudhihiri nini? Hudhihiri alama katika maumbile ya tafhi. Tafhi ni kama yale malengelenge, yani kama mtu aliungua na moto alafu yamevimba vimba yale malengelenge. Kwa hiyo tatuu inaua, tatuu inadhuru, tatuu inaleta matatizo, tatuu inawafanya watu wawache watoto wao mayatima. Kwa hali ya namna hii, Mtume akasema laana Allahu alwashimata walmustawshima, Allah subhanahu wa ta'ala amewalani wale wote wanaofanya tatuu na wale wote wanaochorwa na kuchora tatuu, wote malunin, wamelaniwa hawa. Hata wakitaka kuzifuta zile tatuu, madhara yake pia ni makubwa. Tena bahati mbaya utakuta kuna vijana wengine watoto wa Kiislamu, wanawake kwa wanaume, wamechora matatuu, wanahisi ndio ujanja, lakini hii ni hatari kwao. Hapa hakuna cha ujanja, huu ni upumbavu uliopitiliza kiasi. Anayechora tatuu ni lazima atake ionekane, hata kama kachora kwenye mapaja lazima avae kichupi ili mradi aonyeshe sasa tatuu. Naona balaa hilo. Mwingine kachora tatuu kwenye makalio yake, anataka watu waione. Kwa hiyo matendo ya tatuu ukiyatazama yote ni laana fauqa laana fauqa laana, laana juu ya laana juu ya laana. Kabla hata ya madhara, ukitazama tu matendo yake yenyewe, hiyo tatu yenyewe ni laana tupu.